Kila mwanafunzi anatakiwa kuwa na Visa card ama Mastercard ama Maestro, kadi yoyote ambayo itaweza kutoa fedha kule atakakokuwa. Hili la kwanza lizingatiwe sana kwenye swala la finance. La pili, usimruhusu mwanafunzi akaenda nje eti pesa zote zimo kwenye ATM. Hapana. Make sure angalau ana dola kati ya 100 ama 200 iliyoko mkononi, hata 100 tu, just in case. Hizi kadi za benki wakati mwingine unafika sehemu umeiweka ATM kwenye mashine, alafu kwa bahati mbaya haitoki, inadumbukia, uko ugenini, huna pesa. Kwa wakati mchakato unaendelea, ni vyema kuwa na cash kidogo. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, nisaidieni kuhakikisha hizo kadi mlizonazo ama akaunti mlizonazo zina access na online transfer. Wenzetu nje wananunua karibia kila kitu kwa online, si ndio? Sasa nadhani hiyo ni huduma nyingine, yaani sio kila unapokuwa na Visa card ama Mastercard eti ndio imeunganishwa moja kwa moja kwenye mfumo huo. Nashauri uwe una uwezo wa kuitumia kadi hiyo ama kutumia akaunti yako kufanya transaction. Ziko emergency zinajitokeza, unatakiwa ulipie kitu cha dola 500, lakini pesa inayotoka ina limit katika nchi hiyo, na limit yake maybe ni dola 150 ama 200, so huwezi kuidraw. Lakini kitu hicho hicho unachotaka kutoa pesa ukilipie, una uwezo wa kukilipia online na ikawa ni instant transfer. Jitahidini kadi zenu ama akaunti mlizonazo ziwe na hiyo online banking, tufanye manunuzi ya kutransfer. Tena itawasaidia kuminimize gharama za kuwithdraw. Kuna withdraw fee, eh? Withdraw fee ni kubwa. Hilo jambo ni la tatu. Jambo la nne, ukifika katika nchi unayokwenda unapaswa kuwa na akaunti ya benki katika nchi hiyo. Hivyo jitahidi pia uweze kuwa na hiyo akaunti ya benki katika nchi hiyo kwa kuepusha withdraw charge ambazo ni nyingi sana. Inawezekana zikaingizwa pesa kwa kutumia akaunti yako, ukizitoa mara moja, ama mzazi akaamua kuzideposit kwenye akaunti yako ya nje ya moja kwa moja, then inaweza ikawa na urahisi kwenye upande wa kusave a lot of cost. Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine, lakini sasa labda hizi diaspora account ama akaunti zingine, angalieni pia charge. It's very important kwa sababu wakati mwingine zinawaumiza wanafunzi, ila iko mifumo ya kuzitoa hizo hizo pesa bila kuencourage a lot of charges kwa huyo mwanafunzi. Haya ni mambo yanayohusiana na fedha.